Lazima mtu aangalie.
Yeah.
Yeah, so tukaja na idea hiyo.
In the future, kipindi kama hiki nina uhakika na nakuombea kwamba utakuwa busy sana, kwa sababu ndo kipindi ambacho wasanii wanafanya show sana mikoani, kipindi ambacho wanasafiri sana, wana nini wana nini.
Yeah. Yes, inshallah.
Are you ready for that? Kwa sababu I'm sure sasa hivi umeshazoea kukaa na familia, like you're close to your family.
Oh. No, kuna kazi of course nafanya fanya ambazo sio nyingi of course, yani ratiba yangu haiko tight kiasi hicho, lakini naweza nika adjust.
Okay. Oh, really?
Yeah.
Yeah. Despite ukimya wako, ulijaribu kutokea mara kadhaa kwenye midomo ya watu wakijaribu kukutaja kwenye list ya wasanii wa kike ambao wamekuja kwa mwaka huu 2019.
Yeah.
Unahisi ni ngoma ipi imewapa sababu ya watu kukukumbuka kila siku?
Ngoma ipi? Ah, mi ngoma yangu hii hapa nadhani ndo naipenda sana, lakini pia napokuwa natoa ngoma hiyo ya kwangu recent ndo naionaga kama kubwa kuliko zote siku zote.
Yeah. Really?
Yeah, sijui ni kwa nini. Kwa hiyo obviously kabla ya hii kulikuwa na Tutoke ambayo ilikuwepo mdomoni sana kwa watu, hususan kwa sababu Mavoko alikuwa video king, na yeye ndo alikuwa mwandishi.
Yeah.
So kidogo pia na yenyewe iliongelewa ongelewa. So, unajua watu wanaongeaga ongeaga, yeah, zile.
Yeah, true.
Kwa hiyo hiyo pia ni kati ya ngoma ambayo imeongelewa sana kabla sijatoa Tabu.
Nilikuwa one day with my friends, right?
Yeah.
Tunaelekea mahali, then ngoma yako ikapigwa kwenye radio.
Yeah.
Then I said, "Oh, Nandy's new song." I was like, "No.
Okay.
Yes, Nandy, wewe ni Karen."
Yeah.
Kwa nini unahisi watu wanaweza kukufananisha na Nandy kwa haraka sana sana kwenye hii ngoma?
Ah, okay. Kwenye hii ya Tabu?
Yes. Huwezi amini comment ndio zimekuwa hivyo yani.
Okay. Nadhani pia ni kwa sababu wasichana wako wachache.
True.
Yeah, alafu type yetu ya singing kidogo tone zinakuwa zinaendana.
Yeah.
Lakini ukikaa ukasikiliza zaidi ya mara moja tu uta notice kwamba ni vitu ambavyo viko tofauti sana.
Yeah.
Yeah.
Ukifananishwa na msanii mwingine unajisikiaje?
Well, sio kitu kibaya naweza nikasema kwa sababu huwezi ukakataa bwana, no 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 no, mimi sitaki, as if kama kaua, you know?
Okay. Yeah. I know, right?
Yeah. So kwa upande mwingine huenda ikawa pia chachu ya mimi kujaribu kwenda tofauti kidogo, kudeviate ili kuleta kitu kipya, sio kile kile ambacho watu wanakisikia kila siku. Yeah.
Nikakuona mwenzangu kuna mapeji peji ya udaku udaku wakaanza kukuposti na nini.
Mama.
Nikasema, "Okay, what did Karen do?"
No.
Like, kitu gani kilitokea? Ni tuliandaa ama ni udaku tu wanajaribu kutafuta kukutoa?
Okay.
Ni connection nao na hawa washikaji ambao wana hizi accounts ama ilikuwaje? I'm sure umeziona page wakikupost labda wakiongelea labda muonekano wako ama wakiongea labda huyu na huyu, unaelewa zile story?
Zinasemaje? Ah, okay. Yeah. Kiukweli sijawahi kulipa akaunti yoyote.
Okay.
Yaani kwamba ini post ama kwa mabaya ama kwa mazuri ama kwa promotion labda ama kiukweli naona bado sijawahi. Lakini ukishakuwa msanii ni public figure. Kwa hiyo obviously kuna watu watahitaji labda kukuongelea kinamna moja ama nyingine ili kusudi na wao peji zao zitembelewe kidogo.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sijawahi kuichukulia kama negative au kuichukia, sijui kukasirika, kureact na yeah.
Yeah.
Nasemaga tu anyways, ni kitu ambacho mtu anaona atakaa nacho lisaa dakika ngapi kitapita.
Yeah. Aha.
Yeah.
Ushai kuzifollow hizi page?
Hapana, itategemeana. Kiukweli itategemeana. Kuna kama page zingine obvious nakuwa mimi sio kwamba ni lazima ni follow kila mtu ambaye namjua.
True.
Yeah, kuna vitu vingine nakuwa labda interested navyo hususani matangazo labda ya vyombo vya ndani, sijui nini.
Yeah.
Yeah, kuna zile adverts fulani ya. Kwa unakuta okay, ili
That's what you like?
kufuatilia zaidi. Oh, okay, decos.
It's like interior designing. Ni kitu ambacho unapendelea?
Yeah, yes, yeah, interior designing na vitu.
Really?
Mtoto wa kike obvious, yani lazima anakuwa anawaza na pa picture kwangu siku moja paje kuwa hivi na hivi. So you have to collect all that material.
I love that. Tushadiscuss topic moja hapa kwenye show kwamba ni kitu gani hakiwezi kukosekana kwenye ghetto la mtu.
Okay.
Wewe uniambie ghetto lako haliwezi kukosa kitu gani sasa hivi?
Oh. Aliwezi kosa nini Mungu wangu? Fridge? That's too obvious, eh?
That's obvious, yeah. Kwa mji Dar es Salaam ni lazima.
Lazima.
Bora ukose vyote uwe na fridge.
Kitu gani kingine Mungu wangu? AC.
AC. Kitu gani luxurious?
Ah, luxury.
Hivi ninacho kweli, Mungu wangu.
Ta bathtub mwenzangu, TV chooni babu. Oh my God, T-boy wants, T-boy ndo anachotaka hizo mwenzangu.
No.
Anakuambia anataka TV hadi uani.
Ndo lazima sasa atakachooni masaa mangapi mama?
We, sitaki hata kufikiria hilo swala. Wewe ni kitu gani luxurious unatamani kuwa nacho geto kwako?
Alright. Kitu gani luxurious natamani kuwa nacho? Obviously, kuwa na TV washroom ni something big. Lakini pia napenda kuwa na what else do I like? Some kind of sehemu ya opening ya nje ambayo inakuwa kama hotel, sijui niseme.
A balcony. What?
Inasema inaitwaje? Counter, yani yeah, yani
What? My type of girl.
yeah, sehemu ambayo marafiki yani wanaweza wakaja, lakini nikakaa nao kwa nje nika have fun, swimming pool, unajua vitu fulani hivi vya Kinyamwezi.
Yeah. What? Yeah. Eh, jamani, tafadhali tukihamia kwenye nyumba yetu ni swimming pool invitation, housewarming party, jamani ihusike.
Mpya.
We come, make the house party like all lit and whatever.
For real.
Is it expensive kuwa msanii hapa Bongo Flava?
Yes, very much, sana sana kiukweli.
Gharama eh? Sasa inachukua muda gani kwa hela kurudi? Mimi naogopa hata mshoto wengine pia wanaogopa kuingia kwenye game kwa sababu inakula hela zaidi afu inachukua muda mrefu sana kuzaa hela.
Yes, inachukua muda mrefu kukuzalisha. Inategemea na watu ambao unajiengage nao kwanza.
Yeah.
Unaweza, unajua ukiwa unaanza mziki unachukulia tu, ah, mi nayo hela ya kurekodi, nayo hela ya kushoot, lakini sio hicho tu kinachohitajika. Kuna vitu vingi huko nyuma, kuna mambo ya production, kuna ule muda ambao katikati unatoa ngoma, lakini huwezi kutoa ngoma ukasubiri tena utoe ngoma.
Okay.
Katikati kuna movements, kuna lifestyle. Kwa hiyo ukiweza kujiengage na watu ambao watakupush vizuri, ukaweza kublend na maisha ya sanaa.
Yeah. Kwa kweli.
Yeah, kwa hiyo pia inahitaji hela unajua.
True.
Yes.
A lot of money.
So, yeah, kuna kihela fulani hivi.
Kahela fulani hivi kamekaa kaa tu around hivi.
Yeah.
So sikia, mimi hapa ni kwa sababu nakujua. Lakini I'm sure kuna watu wanapataga tabu labda kujua huu ndo muonekano wa Karen.
Yeah.
Because one minute una nywele, the next minute umenyoa, the next minute umesuka, the next minute you una, I'm like, okay.
Ah. Yeah.
Hata I cannot be you for Halloween kwa sababu bado sijui muonekano wako ni uko ni upi, so
Ah, unakuwa tofauti. Mi ni mtu ambaye sinaga nywele nzuri.
I like your hair.
Yeah, sinaga nywele zile ndefu fulani za kwa hata ukiona nimesuka nasuka tu kwa muda, lakini napendelea nywele fupi zaidi.
Really?
Yeah, na mara nyingi ndo huwa nakuwa na like, japokuwa napenda sana kusuka ila na vipilipili fulani hivi ambavyo si kidogo sio nani.
Chocolate, no, that's not kipilipili, man. Hivi unajua kipilipili wewe?
Ah, hapa nimerelax. Sasa obvious.
Zinapendeza, yani zinapendeza sana.
Yeah.